Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji na mpenzi wa channel ya Bishop Kamanda Stefano. Asante sana kwa wewe ambao unanifuatilia na kusubscribe channel hii na kulike. Mungu akubariki sana. Leo kuna jambo fulani limetokea hivi karibuni ambalo video yake nitaituma na linatokana na mtumishi anaitwa Nabii Mkuu John Devi, wengi mnamfahamu, juu ya kauli yake ambayo ameisema. Utaona. Kwanza nimshukuru mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, ameliona hilo na akalikemea kwa nguvu zote kiinjilisti. Mungu ambariki sana. Mmoja wa watumishi ambao ninawakubali wasiokuwa na woga ni Mbarikiwa Mwakipesile, kikosi kazi. Mungu akubariki sana. Hebu tuangalie madudu kidogo alafu tuendelee, maana hii ni zaidi ya kufuru sasa.
Yesu Kristo akirudi sasa hivi akakuta unaishi maisha haya na kuna baadhi ya waumini wako hawajui hata watakula nini kesho. Unafikiri atasema nini?
Nadhani atakuwa na mtazamo tofauti. Kwanza, jambo la kwanza nadhani ataamua kwanza kukaa na mimi na atataka kutumia gari yangu. Hilo jambo la kwanza usisahau. Kwa sababu atachagua katika hizi na ataomba nimfuate airport kama anashukia airport, kwa sababu ndio hadhi yake.
atachagua katika hizi,
Nakupa hiyo mifano.
Utampa na msafara kabisa.
Msafara kabisa, full kabisa.
Nafikiri umesikia vizuri swali ambalo ameulizwa na majibu aliyoyatoa. Na haya majibu ambayo ameyatoa, kiukweli kwa mtu ambaye anamjua Mungu na anayejua kwamba vitu vyote alivyo navyo vinatokana na Mungu, asingeweza kujibu upumbavu kama alivyojibu huyu mzee. Umeulizwa swali kwamba akija leo Kristo akakuuliza, akakukuta unaishi maisha haya na baadhi ya waumini wako hawajui hata watakula nini kesho, utamjibuje? Unasema atataka kutumia gari yako na ataomba nimfuate airport kama akishukia airport. Kwa mtu ambaye anamfahamu Mungu na anayejua kwamba Mungu ndiye kila kitu kwake, hawezi kujibu upumbavu kama huu. Hii ni aina kubwa ya kufuru, kwamba Yesu ana shida sana ya kupanda magari, wakati Biblia inasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Yesu ana shida ya kupanda mkokoteni wako, maana kwake huo ni kama mkokoteni. Alitokea mmiliki mmoja wa Titanic akakufuru kwa ajili ya meli aliyoitengeneza kwa kumkufuru Mungu, lakini mwisho wa siku ile meli ilizama, mpaka leo Titanic haionekani. Hajawahi kutengeneza meli kubwa kama ile. Sasa mzee, ninachokiona ni kwamba umevuka mipaka ya kumfananisha Mungu na hao watu wako ambao ni waganga njaa, yani walala hoi, kwamba Yesu ana shida sana na gari. Yesu ana shida sana kupanda gari. Sasa ngoja nikukumbushe ujio wa Yesu ili ujue kwamba Yesu atakapokuja hata kanyaga tena katika hii ardhi, kwa sababu alishakanyaga. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7, anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Yuaja na mawingu. Yesu atakapokuja atakuja kwa namna ambayo hakuwahi kuja hapa duniani. Hatakuja kama alivyowahi kuja, wakamdharau, wakamchoma, wakamuua. Atakuja kwa namna ya kiungu. Sasa wewe unasema kwamba Yesu atakapokuja Atapanda gari yako? Unajua hata kama ni aina fulani ya utani ama ni aina fulani ya, lakini hatutakiwi tumzoee Mungu kwa kiwango hiko. Hatutakiwi tumzoee Mungu kwa kiwango hiko cha kumwambia kwamba Mungu atakuja apande gari ambalo tuseme ameliumba yeye, maana yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu na akaweka maarifa kwa mwanadamu. Mzee, hata kama una pesa na hatujui kwamba pesa zako zinatoka wapi, lakini usifikie kiwango cha kumkufuru Mungu kwa kiwango hicho. Usifikie wakati wa kumkufuru Mungu kwa kiwango kikubwa cha namna hii. Anasema yuaja na mawingu, kila jicho litamwona. Katika Mathayo sura ile ni ya 24, Mathayo 24 mstari wa 27, Biblia inasema hivi, 24:27 anasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kama umeme uwakavyo kufumba na kufumbua, ndivyo atakavyokuja Mwana wa Adamu. Mstari wa 30 unasema hivi, ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Watamwona akija Mwana wa Adamu juu ya mawingu pamoja na nguvu na utukufu. Hilo gari lako atapandia wapi? Hilo gari unalosema atapandia wapi? Nipende tu kutoa rai tu kwamba watu wa Mungu, mnapofika kwenye kufanikiwa, isifikie wakati unabarikiwa, unafanikiwa hadi unamkufuru Mungu. Herode alitoa hotuba moja, na alipotoa ile hotuba watu wakaifurahia sana ile hotuba yake, na mwisho wa siku watu wakamwambia, da, umehubiri kama Mungu. Akajitutumua, akajiona sawa kabisa, amehubiri, ametoa hotuba kama Mungu. Biblia inasema akapigwa na chango, malaika wa Bwana akampiga chango, akafa akiwa amekaa kwenye kiti. Kwa hata mara nyingine unapokuwa umefanikiwa katika eneo fulani, usije ukasahau kwamba vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu, na wala hatuwezi kumlinganisha Mungu na kitu chochote, na wala Mungu hana shida ya kitu chochote kile. Hana shida, atakuja na utukufu wake. Mstari wa Mathayo hii 25:31, 25:31 inasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele yake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Sasa wewe unataka umuhonge Yesu hapa, eti atashukia airport. Sasa Yesu ashukie airport, anatokea wapi? Anatokea wapi? Dubai ama anatokea Marekani? Biblia inasema na akishuka na mawingu, Ana usafiri wake, utukufu wake. Sasa tuachane na huyu mzee. Mimi niseme tu kwamba watu wa Mungu, nitoe somo kwa watu wa Mungu. Fahamu kwamba Biblia inasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Yaani hata leo kama Mungu akubariki uwe na kila kitu, vyote vinatokana na yeye. Kama unabisha, mkumbuke Ayubu, alikuwa na kila kitu, lakini alinyang'anywa vyote akabaki kama alivyo. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetoa na Mungu ndiye anayenyang'anya. Kwa hiyo ukiishi kwa kukufuru, Mungu ana uwezo wa kukunyang'anya kila kitu ulichokuwa nacho Na ukarudi ukawa kapuku, ukawa mtu ambaye ni kapuku kabisa, kwa sababu hukumpa Mungu utukufu katika kile ambacho amekubariki wewe. Kwa ni jambo la hatari sana pale ambapo mtu unakuta kwamba unabarikiwa, alafu wewe unakuja unamkufuru nani? Unamkufuru Mungu. Unamkufuru Mungu. Hicho kitu hapana. Lazima ujue kwamba kila kitu ambacho unanacho wewe kinatokana na yeye aliye juu mbinguni. Mfalme mmoja katika kitabu kile cha Danieli sura ya 4, Danieli sura ya 4 mstari wa 17 inasema, hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii ni kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza yeye aliye mnyonge. Mbingu ndio zinazotawala na Mungu ndiye anayempa yule anayemtaka. Asa sifikia hatua ukabarikiwa ukafanikiwa ukasahau kwamba vyote ulivyo navyo ni vya Mungu, kama Nebukadreza ambaye aliriki kutumia vyombo vya hekalu kunywa kilevi, kunywa vilevi. Mungu akamwonyesha kwamba yeye ndiye Mungu anayetawala katika falme zote za wanadamu. Isifikie hatua mtu unabarikiwa ukasahau kwamba Mungu ndiye anayetoa na kunyang'anya. Mwanadamu hutakiwi ujisifu kwa kitu chochote kile, kwa sababu chochote kile ambacho unaweza kujisifu nacho kinaweza kikawa silaha ya Mungu kuweza kukuangamiza wewe. Hapa leo niko hapa, niko ndani ya hekalu. Hapa panaweza pakawa mimi naweza nikaona kwamba niko salama, lakini pakawa ni silaha ya Mungu kuweza kuniangamiza. Mtu mmoja alikuwa amekaa sebuleni na wanakula chakula, walikuwa nyumba yao ina makenchi tu, haijawekwa nani hii single board, mbao tu iliachia kwenye msumari, ikaja ikamgonga kwa kichwa akapoteza maisha. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia chochote kile ambacho unakiona kwako kuwa salama, kuwa silaha ya kuweza kukuangamiza wewe. Anaweza akatumia gari lako likawa kaburi lako, nyumba yako, nguo zako, simu yako, chochote kile, chakula chako unachokula. Kwa hiyo tukiwa hapa duniani sisi, yani tunaishi kwa neema tu ya Mungu na kusema kwamba kama si Bwana kuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa. Mtu mmoja alikimbizwa na simba, akaingia ndani, akajifungia ndani. Alipofungia akaigamia ukutani, akagongwa na nyoka kwenye kichwa akafa. Alifikiri kwamba ndani kwake ndio kutakuwa salama. Tukumbuke kumpa utukufu Mungu kwa kila jambo ambalo anatubarikia. Tusifikie wakati tunamkufuru Mungu. Mungu hana shida, hana shida. Hata katika kutoa sadaka, usifikiri kwamba unatoa sadaka umpe mtu fulani. Usifikiri kwamba Mungu ana shida na sadaka zako. Mungu hana shida. Mungu ni mtoshelevu. Yeye ndiye amesema mkanijaribu kwa njia hii. Ina maana ni majaribio, umjaribu Mungu kwa njia uone kama hata kufungulia madirisha ya mbinguni. Sasa wewe akili yako unafikiri kwamba Mungu ana shida. Mungu ana shida? Amesema mkanijaribu. Sasa wapendwa, hii dunia sasa hivi imechanganyikiwa. Kama watu watafikia kusema upumbavu, mzee mzima ambaye alikuwa anaheshimika anatamka vitu kama hivi, mimi niseme tu kwamba mzee, tubu, Ili Mungu aachilie rehema kwako. Yesu atakaporudi hata kanyaga tena kwenye hii ardhi, atakaa pale juu, tutamlaki, tutaenda pale paradiso, tutakaa naye watakatifu wale wote waliobaki, dunia yote itakusanywa kama karatasi na itatupwa katika moto wa Jehanamu. Hapo ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno. Yesu Kristo ni yule jana, leo, hata milele. Vyote unavyoviona vyatokana na yeye, maana pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mungu awabariki sana. Endelea kufuatilia chaneli hii, subscribe hapo chini na like, na pia ni kushauri tu kwamba usambaze kwa watu wengine ili injili ya kweli iweze kuwafikia watu katika nyakati hizi za mwisho. My name is Bishop Kamanda Stefano from Makanya, Kilimanjaro. Welcome. God bless you.
Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer.